Broadcasting live from Dodoma, Tanzania. This is FGA News of FGA TV. First, let's recap news headline. Fountain Gate Foundation set to conduct annual charity event this week. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of doing charity acts. And in sports and entertainment, Fountain Gate Princess are back in Tanzania Women Premier League actions. Welcome in 30 minutes of news, information, and event that happened inside and outside the Fountain Gate Academy. Your anchor is Esther Mwile. Welcome. Following grade 7 NECTA result, Fountain Gate Tabata calls for more pupils to join the school.
Academic Master at Fountain Gate Tabata has announced the over admission of new pupils who want to join the school for next year.
Majina yangu ni Mwalimu Emmanuel Egilius, ni msimamizi mkuu wa taaluma hapa Fountain Gate Academy branch ya Tabata. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana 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 nyote na kuwapa taarifa rasmi kwamba usahili wetu wa kwanza kwa mwaka wa 2025 2026, yani kwa maana ya wanafunzi wanatamani kujiunga na sisi mwaka unaofuata, kwa maana ya mwaka 2025, rasmi usaili wetu wa kwanza utafanyika tarehe 16 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024, na maeneo itakuwa ni hapa katika shule yetu ya Fountain Gate Academy maeneo ya Tabata Sigara, na muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kuendelea. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana wazazi wote, wanajamii wote, wadau wote wa elimu ambao kwa namna moja au nyingine tungetamani watoto wetu wapate elimu bora na si bora elimu. Tunakuhakikishia kwamba watoto wetu ambao wanapata nafasi ya kujiunga na sisi tunawatengenezea mazingira bora ya wao kufikia malengo yao kwa kuhakikisha kwamba kwanza wanapata walimu wazuri ambao wanawafanya kuwa marafiki, lakini walimu ambao wameshiba katika maarifa na wenye uwezo wa kuyahamisha maarifa kutoka kwao kwenda kwa watoto. Lakini tunawapatia fursa na nafasi watoto wetu pia kuwa wadadisi kwa kuwapa fursa ya kujifunza kwa vitendo, lakini zaidi kuwapa nafasi ya kushare yale ambayo wanaona kwamba wanayo wao. Tumekuwa na wanafunzi ambao wanafanya vizuri kwa miaka yote, na katika hili sitamani hata kuendelea kuelezea. Nadhani ninyi wazazi na watazamaji mnaweza mkawa mashahidi. Ukiingia kwenye tovuti ya Baraza la Mitihani ya Taifa, ukiangalia matokeo yetu yanaridhisha kabisa, ni mazuri sana, lakini yanamwandaa mtoto sio tu kufaulu mitihani, lakini kuweza kukabiliana na changamoto za ajira zinazolikumba sasa hivi bara Afrika kwa ujumla, lakini na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunawafundisha kuwa na uwezo wa kujitegemea, lakini zaidi kuvumbua vipawa na vipaji na karama ambazo wanazo na kuziendeleza, tukiamini kwamba mafanikio hayapo tu kwenye elimu, mafanikio yapo kwenye elimu sambamba na vipaji pamoja na karama ambazo mtoto anakuwa nazo. Sisi ni Fountain Gate of Knowledge, Wisdom and Talent. Tunazingatia sana maarifa, hekima na vipaji. Kwa hiyo tunavyowaleta watoto na kuwaweka mikononi mwetu, basi tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba kila ambacho wanacho, whether ni kwenye eneo la academics, whether ni eneo la talents, tunakiboresha na kuwaandaa kuwa raia wazuri, lakini ambao baadaye watakuja kuwa na msaada kwa familia zao, msaada kwa wao wenyewe, msaada kwa taifa, lakini pia kwa namna ya kipekee kabisa msaada kwa Mungu. Karibuni sana sana sana. Nafasi ni chache. Kila anayepata nafasi ya kuona tangazo hili basi asisite kumwambia na jirani yake na rafiki yake, ili wote kwa pamoja tuisaidie Tanzania yetu, lakini tuwasaidie watoto wetu kupata elimu bora.
Parents whose kids study at Fountain Gate are always sure for the following cooperative results for the national exam. Anamrisho FGA TV.
Fountain Gate Tabata revealed the preparation ahead Fountain Gate Foundation annual charity event. Mr. Dennis from Fountain Gate Tabata has explained how they have prepared for annual charity event on Saturday this week.
My name is called Mr. Dennis from Fountain Gate Foundation and also a teacher at Fountain Gate Academy. I'm here for one event, our charity event, which will take place on 9th this week. The charity event, it's all about to giving and sharing, reaching to the people who don't have anything. One of the core values of Fountain Gate Academy Is compassion. We teach our children to give, to care for those ones who don't have. We always do this annually. So for this year, we are going to do this event at Dodoma, our main branch. So I would like to thank the parents who have turned up in big number to give us things we need. They have contributed a lot of things. We have got a lot of things, and we appreciate the parents who have done that through their children. And doing that, you teach the children that there are people who elsewhere who need help. So with that compassion area of Fountain Gate, we build up our kids to have that compassion, to be compassionate with people who don't have. And indeed, if you are touched with this, you can contact us at Fountain Gate Academy. Our offices are open. And if you have anything to give, there is always a suggestion box. There is always a suggestion box at our reception. You can put anything for if you feel so touched. And I would like to thank even the public for those who had our advert. We have been doing this for a couple of months ago, and we are almost, this is the last week. Some people who had what were our call and have responded positively. May God bless you very much and abundant you blessedly. So as you, in everything you do, your business, if you are a student, may God abundant you with wisdom and grant you with life. Thank you very much for listening. You are welcome. There's something I have to remind you there. In fact, the charity of this year is a little bit special. As we told you, we'll reach those who don't have. And also we believe that even our government does not have. But how can we reach our government? Our children are going to travel by SGR, the electric train, which is owned by the government.
The event will be held at Fountain Gate Elite Pre and Primary School as a part of understanding challenge of special groups people. Esther Mwile, FGA TV. Fountain Gate Foundation is set to conduct annual charity event this week.
Speaking to FGA TV, Fountain Gate Foundation Manager Paul Mganda has revealed in nutshell the way annual charity event will be conducted.
Kwa majina naitwa Paul Mganda, meneja mkuu wa Fountain Gate Foundation. Tarehe 9 ya mwezi wa 11 tutakuwa na tukio kubwa la kurudisha kwa jamii maarufu kama Annual Charity Event tutakaolifanyia pale katika viwanja vya Fountain Gate Elite Ihumwa, ikiwa na lengo la kurudisha kwa jamii. Katika tukio hili kutakuwa na burudani na michezo mbalimbali kutoka kwa watoto wanaotoka katika mazingira magumu pamoja na watoto wanaosoma katika shule za Fountain na watoto wengine wote kutoka mazingira mbalimbali. Tunatarajia tutakuwa na watoto zaidi ya 1500 tutakaojumuika pamoja kwa kufurahi na kula pamoja. Tamasha hili litafanyika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni. Karibuni sana wadau, na kuelekea tamasha hili, kama una mchango wa kuweza kuchangia, basi tunakukaribisha kuweza kulipa kupitia CRDB ambayo akaunti itaonesha hapa, lakini pia kupitia M-Pesa ambayo unaweza kulipa kupitia namba 0748393284 na jina litakuja Fountain Gate Foundation. Karibuni sana, asanteni sana.
To emphasize what manager said, it is a chance for everyone to participate in this important charity event. Brian Amon Swai, FGA TV.
This news give us the time to get short break. When we come back, we'll continue. But keep the following as social media: Facebook, TikTok, YouTube, FGA TV, and Instagram, FJ_TV.
Je, Unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Maulin Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali na kutwa inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri wa nyumba kwa nyumba, chakula, michezo pamoja na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Maulin Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba zifuatazo: 0745890902. Fountain Gate Maulin Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Jua Jua. Do you know how Fountain Gate Morogoro celebrates pre-unit and grade 7 graduation? Watch this carefully.
Hilo ndio skrubasi lao hilo. Hapo kuna abiria wenye mizigo, hapo kuna dereva mbele anaendesha, hapo kuna kondakta na abiria. Kondakta anachukua nauli, Nelson ndo kondakta yule pale anachukua nauli. Ehe, huyu ameingia, kondakta amechaji nauli ya huyo tena, huyo ameingia.
It is still for coding by blocks. Over here, as you can see, there's blocks in every costume. So over here, when this ball is bouncing, it must not touch the red line, and it must.
May God bless you all abundantly. Lastly, to my fellow graduates, I congratulate you all for this success has not been so easy.
That was Jua Jua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, today we will highlight the importance of Charity Act.
My name is Hadija Ahmed Kasongo. I'm in Form 3A at the School of Fountain Gate Secondary School. The aim of being here is talking about the benefits of doing charity action. The first point, it help children who doesn't have parents. Maybe she or he has one parent, maybe daddy or mommy. So the charity events help to take those children to give them education and basic needs. Secondly, it's give them hope and to create love on them. Third, it's give those people who going to give them basic needs and other helps. They give also the what they said opportunity to get more children who doesn't have those basic needs.
For what I want to say or to advise people is charity is very important. It helps people to get basic needs, especially children to get education, to get clothes, to get foods and other stuff. So the charity day will be held on Saturday on 9th of November, which will be at Ihumwa Fountain Gate Elite. So Tanzanian and people who are staying in Dodoma or outside of Dodoma, we want your support in order to join on that charity event. Thank you.
Dear viewer, let's get short break. When we come back, we will join with Catherine Kudingwa for sports and entertainment news.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Thank you so much for giving me this opportunity to inform FGA TV viewer sports and entertainment news. My name is Catherine Kudingwa. You are welcome. Fountain Gate Princess are back in Premier League actions as they face Alliance Girls from Mwanza in Tanzania Women Premier League. Abduwahid Zulu have more reports.
After losing first two league match, Fountain Gate Princess have managed to get 1-0 win against Alliance Girls in the match hosted at Tanzanite Kwaraa Babati Manyara. After the match, Fountain Gate Princess coach Milambo Kamil have explained the feeling to bag the first 3 points.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa mchezo kwa sababu umekuwa ni mchezo mgumu, na kama ambavyo inafahamika game yetu tumecheza tuna sub mmoja tu ambaye ni goalkeeper na huyo huyo ndio ndani. Kwa hivyo wachezaji hata akiumia misuli inakuwa shida, lakini wamejitahidi kukaza mpaka dakika 90, tumepata goli moja na mechi haijawa rahisi kwa sababu siku zote unapocheza dhidi ya timu ya Alliance ujue unakutana na timu ambayo hata wawe wadogo wadogo wanacheza sana mpira na wako fiziki na wanaenea kila eneo. Kwa hivyo sio kazi rahisi, lakini tumeweza kuweka mpango mkakati ambao tuliupanga toka wiki nzima hii na tumeutumia, hatuwezi kuutaja, umetusaidia na vijana wameweza kuutekeleza vema. Tumekosa nafasi kama tatu nzuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pamoja na kukosa hiyo moja tumeitumia, imetusaidia, lakini pia defenders wameweza kuwa wazuri kwenye clearance, kwa maana ya kuondoa mipira katika eneo la goli, tumeweza kuwa salama.
Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Fountain Gate FC lost home match against Pamba Jiji in NBC Premier League. Brian Fute reports more.
After facing 3-1 defeat, Fountain Gate FC coach Mohamed Muya have explained the way they are going to improve during the year training session.
Yapo matatizo ambayo yanahusiana na sisi vijana wangu, the way walivyocheza, hata wenyewe watakuwa wamegundua kuna kitu walichokifanya. Tutakwenda kuangalia pamoja matatizo yalipokuwa yametokea, watu wameona. Sisi kama walimu tutakwenda kufanyia kazi matatizo yote yaliyotokea. Leo tumepoteza mchezo nyumbani kwa mara ya kwanza. Niwape pole viongozi wangu, niwape pole mashabiki wote wa Manyara, niwape pole Fountain wote kwa ujumla. Leo siku mbaya kazini, tumepoteza, tunakwenda kujipanga.
Kocha, kwa namna yoyote ile, pengine ile kadi nyekundu iliweza kuwatoa mchezoni?
Kawaida mnapokuwa mmepungua tayari watu wakiwa wana ile numerical advantage. Tumejaribu kuitackle kwa kubadilisha kikosi na kuleta watu wengine. Tumejaribu kumove kupambana na hiyo hali, pamoja na kwamba tuna uchache, lakini kuna maelekezo tactically tulielekeza, tukaanza kumove tena, lakini tena bahati mbaya tena nyumba ikavuja tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo niseme tu tutakwenda kufanyia kazi yaliyojiri.
Fountain Gate FC is now in fifth position after collecting 17 points in 11 games. Brian Fute, FGA TV.
There we come to the end of entertainment and sports news. Now I get back to you. Thank you.
Thank you, Catherine Kudingwa, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap news headline again. Fountain Gate Foundation set to conduct annual charity event this week. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of doing charity acts. And in sports and entertainment, Fountain Gate Princess are back in Tanzania Women Premier League actions. Thank you for being with us from beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I'm Esther Mwire. Goodbye.
Je, unatafuta shule bora kwa mtoto wako? Fountain Gate Maulin Memorial School ni chaguo bora kwa mtoto wako. Shule yetu ni ya awali na kutwa inayopatikana Mkundi, Morogoro mjini. Tunatoa huduma bora za elimu pamoja na usafiri wa nyumba kwa nyumba, chakula, michezo pamoja na kuibua vipaji. Walimu wetu wenye ujuzi na uzoefu wanatumia mbinu bora za kufundisha ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanapata maarifa bora. Tunaamini kwamba michezo ni muhimu kwa maendeleo ya mtoto, hivyo tunatoa fursa nyingi za michezo kwa wanafunzi wetu. Tunasisitiza maendeleo ya kijamii na kihisia kwa wanafunzi wetu. Tunawahimiza kufanya kazi pamoja na kusaidiana. Fountain Gate Maulin Memorial School ni mahali pazuri pa mtoto wako kukua na kustawi. Wasiliana nasi leo kwa simu namba zifuatazo: 0745890902. Fountain Gate Maulin Memorial School, elimu bora kwa ajili ya mtoto wako.